Katika nchi ya ahadi. So leo nataka nisumusie kujitoa, kujitoa, kwa sababu tunapozungumza giving, it's not something else, it is just first of all to give yourself, kujitoa. So baada ya hapo tunataka tuangalie ya kwamba kuna watu walijitoa maisha yao, hawakuogopa even the enemies, wakati ambapo ilipofika wakati ya kuenda kuchunguza nchi ya ahadi. Wengine walikuja na habari mbaya na wengine wakakuja na habari nzuri. Wengine walikuja na habari ya kustumiana, ya kuogopesha wengine. Lakini kuna watu walisema ya kwamba tutaingia kwa sababu Mungu ametupatia sehemu ya maisha ya sehemu ya ahadi, nchi ya ahadi, na tutaenda. Tutaenda. Na wakati tutakapoenda, ninajua katika hiyo mji kuna wanyama, kuna watu wakuu, kuna giants. Joshua chapter 14. Nataka tuangalie hapo. Tunapoangalia hapo inatupatia nafasi ya kuelewa ya kwamba are you giving yourself in the journey, kwa hii safari ya kuendelea ya kuona kana kwamba Mungu ametupatia praise miracle kufikisha wapi? Kwa sababu nakumbuka kuna watu ambao tulianza na wao na ikafika mahali wengine wakaepa, wengine wakaona majitu na wengine wakaona ya kwamba haiwezekani safari hii. Lakini najua ya kwamba kuna watu ambao wanajua ya kwamba safari lazima tutakamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana tukamilishe na watoto wale ambao wanajua ya kwamba Mungu amesumusa ya kwamba anatupeleka kwenye nchi ya ahadi. Na hiyo nchi ya ahadi Biblia inasema imejaa maziwa, imejaa asali, imejaa kila kitu. So uwezi ukafika mahali pale kama wewe mwenyewe hujajitoa as a sacrifice. Hutafika na hautaonja. Na kuna watu ambao waliona kwa umbali, hata wakina Moses waliona kwa umbali nchi ya ahadi, lakini hawakufika. Lakini kuna watu ambao wanasimama wanasema ya kwamba I must reach, lazima nifike, haijalishi majitu njiani, haijalishi majitu njiani. So leo nataka nisungumze, tunapozungumza about giving, I'm talking about giving yourself as a living sacrifice. A person who is ready to die, who is not ready to fear, a person who is ready for anything comes in his way, kwa sababu haogopi ni nini ambayo iko mbele yake. A courageous person, a person who knows the promises of God, a person who knows what is ahead of him. Sio mtu ambao anaangalia mambo kana kwamba Mungu ni muongo wakati anapozungumza nitakubariki. Unaona kuna shida hapa wakati Mungu anazungumza nitakubariki, kuna mtu is not actually after the word of God, is there to remove, yani ku minus the word of God. Lakini Mungu anasema I will bless you, nitakubariki. Why don't we agree with this? Kwa nini hatukubaliani na hii? Hata wakati tunaposema ya kwamba ukitoa Mungu atakubariki, why are we not believing that? Naona, why are we not believing that? So ndipo nataka nisumuse giving ourselves first as a living sacrifice. And after giving ourselves as a living sacrifice, then the place of the blessings haitakuwa ni kitu ingine ya kupigana na wewe. Itakuwa automatically Mungu mwenyewe atakuongoza.